Suti. Oya, mimi binafsi nilikuwa nishaenda kushona suti.
Ndio mzee wangu. Ah, kwa tukio la kesho.
Nilivyosikia mambo ya sijui fashion festival sijui nini, nikasema hapa nikigonga na unyoya wangu juu hivi unyoya tuxedo, alafu nikaingia kwenye unyoya wangu.
Ukajua lazima nipige vitu fulani hivi. Pige tuxedo moja matata. Amani tuf.
Sasa nasoma lile post chini nakuta nini?
Summer, summer.
Summer vibes.
Ila sio DJ.
Yes.
Summer vibes.
Summer. Kwa hiyo nimegundua sasa sijui sasa ni pens, unajua kuna vile vipensi fulani viko humu.
Njunga. Piga njunga moja matata sana.
Njunga moja laba kali, vesti.
Bwana, au vindala, unajua mimi kuna vindala fulani hivi amazing vya Kiulaya kabisa.
Hiyo ni kesho. Subiri, wewe usinichanganye. Tuongee na Deo. Tujue kutoka kwa Deo. Deo, mambo vipi? Shwari.
Yo! Shwanga mambo.
Karibu sana ndani ya Friday Night Live.
Asante. Unajua hapa nyumbani hapa. I'm always happy.
Yeah.
I'm always so happy kuwa sehemu ya Friday Night Live.
Ichi
Yeah.
Uko na watoto wazuri.
hatari.
Sawa.
Upande wangu wa kushoto,
Kushoto anza. Tusisumbuane sana.
naomba kwanza nianze kwanza kutambulisha kitu ambacho kimetujisha hapa.
Subiri kwanza Deo.
Mtambulisha nao.
Hapo usitaki kutupangia. Sisi ndio tunakuambia. Anza upande wa kushoto, uje kulia, umalizie na mwingine aliyoingia sasa hivi, alafu ndo utuelezee shughuli.
Ndio. Kunyamaza.
Karibu, karibu.
Karibu, kaa hapa, simama hapa.
Kama ambavyo mnaona leo nime unaweza kukaa hapa, karibu.
Jisikie anza hata akasimama pia.
Usiwabanebane sana hapa
Aweza kusimama?
Anaweza akasimama na mimi pia.
hapa. Au unataka kumpakata pia unaweza kumpakata hapo.
Anaweza akasimama mimi madam.
Sisi ndio tunapanga humu ndani.
Haya mambo yaruhusiwi humu kwenye TV jamani.
Wewe usijali, sisi ndio show yetu.
Kwa hiyo mzangu wewe.
Sisi ndio tunasema. Wewe endelea eh?
Hivi mwenye nyumba hii anarudi lini?
Hawezi, shughuli ishaisha. Tuendelee eh?
Kama ambavyo mnaona leo nimepambwa na maua.
Wae.
Maua ndani ya rangi nyeusi.
Hatari.
Upande wangu wa kushoto anaitwa Nila Bernard. Yeye ni mwanamitindo wa kimataifa ambaye anafanya kazi zake huko Cape Town, Afrika ya Kusini.
Oh yeah.
Upande wangu wa kulia ni bibie Rehema Julius.
We.
Yeye ni meneja wa hapa Atsoko Tanzania, ambayo ni maduka ambayo yanauza mambo ya vipodozi.
Aha. Mambo ya vipodozi nini, skin care.
Mwishoni kule yeye ni Becky, Rebecca. Rebecca yeye ni nitataja cheo chake baadaye, anaitwa Rebecca. Kwa pamoja sisi pamoja na mimi hapa, hii ndio timu ya Tanzania Fashion Festival, waandaaji wa Tanzania Fashion Festival ambalo ni jukwaa ambalo linaleta pamoja mavazi ya majira ya joto, linaleta pamoja watu ambao wanapenda muziki wa jazz, ambao linaleta pamoja watu ambao wanapenda muziki tu wa DJ, lakini vile vile artist performance.
Naam, wote. Aha.
Hii ni tamasha pekee la mitindo nchini Tanzania ambalo sio lazima uwe fashionista uweze kuja. Ni mambo ya kistaili za maisha zaidi.
Tumependa, si tumependa hiyo. Sababu ungemtesa sana Sepenga.
Maana ningeza labda ningekuja hapa na nimekula hood.
Ya designer sijui nini nini.
Ningetaka nipige vitu gani hivi?
Ehe. Sisi tunashukuru.
Nipige Pierre Cardin kidogo nini?
Kwa hiyo maandalizi nasikia ni makubwa sana.
Exactly. Maandalizi ni makubwa sana. Hapa tulipotoka usione kwamba tunang'aa hivi, lakini
Aliyesema mnang'aa nani? Mnaonekana maandalizi makubwa, mmepambana.
maandalizi ni makubwa sana. Na hivi sasa tumetoka, nadhani kuna clip kidogo kuweza kuonyesha jinsi ambavyo maandalizi yanaendelea.
Ya tumeona.
Imekuwa katika eneo la tukio hivi sasa.
Eneo la tukio eh?
Kuna stage kali sana ya kimataifa, wana mitindo wa kimataifa wamekuwa wakifanya mazoezi, na huyu upande wangu wa kushoto, yeye ndio
Bwana bwana. Rehearsal hiyo.
Tumerudi.
mkufunzi wa wanamitindo hao, yani yeye ndio showrunner pamoja na producer.
Yeye anawafundisha ngoja we.
Nila Bernard ana uhusiano mkubwa, ana uzoefu mkubwa sana.
Kwa hiyo runway nyingi kishatembea.
Mtoto ana long legs. Kweli?
Subiri basi nimalize Tony, mbona
Tuendelee tuendelee.
Oh.
tunakatishana hewani?
Mambo burudani.
Nila Bernard ana uzoefu mkubwa sana kwenye masuala ya kutembea kwenye majukwaa ya kimataifa, hivyo tuliona kwamba mwaka huu aleta uzoefu wake huo mkubwa katika kuonyesha wasichana namna gani unaweza kuwa mwanamitindo sio tu wa Kitanzania lakini ya Kiafrika Mashariki. Labda kama ninaweza kuongea zaidi juu ya hilo.
Yeah, tuko tayari na mamodo wameiva, yani wako ready. I've given them the tricks. Tunafanya mambo kisama zaidi kwa sababu I've been to summer fashion shows in SA and yani tuko tayari.
We ready?
Tena leo ndo tumefanya rehearsal ya mwisho and I was like, you know what, hebu nendeni mapema mkalale, alafu kesho we are here early ili tufanye the last rehearsal, kwamba tujikumbushie tu kwamba unajua ile don't miss a step. But otherwise we are ready to go and I just can't wait for everybody to see.
Bana, hili jambo mi nimelipenda zaidi kwa sababu tupo kibiashara zaidi.
Sawa.
Kuna wengine umodo wao wanaishia tu kwenye Instagram, lakini nafasi ndo kama hizi zinatokea za kupata na mitikasi pia.
Na unajua Bill Sepenga, tunataka wawe wa kimataifa zaidi, na sio tu kwenye kutembea lakini kwenye muonekano.
Hiyo swala hilo.
Pembeni yangu upande wa kulia Rehema, yeye anahusika zaidi masuala ya vipodozi kutoka soko, na wao ni kazi yao hasa ni kuhakikisha kwamba warembo wanang'aa katika hadhi za kimataifa. Labda kama unaweza kuongea.
Sasa Mashavu kidogo.
Yeah, tumejiandaa vizuri kuwapa mamodo wa kesho summer look kutokana na product zetu original za kimataifa.
We.
Watu ambao wanataka kuja kwenye event msikose, mje uone tips mpya za makeup kwa ajili ya summer, sio makeup ya winter unapaka summer. Karibuni mje mjionee wenyewe.
Kwa hadi kwenye makeup kuna za winter na kuna za summer.
Kuna makeup za season nazo pia.
Ndio.
Ah, bongo hapa sidhani.
Ah, sisi bana.
Unaenda siku kwa nani nani makeup anaweka.
Rebecca yeye nilikuwa nimemwacha kupuni kwa sababu yeye ndio anayefanya kazi nao wabunifu sasa wa mitindo. Huyu anafanya kazi na wana mitindo, huyu anafanya kazi na wabunifu wa mitindo.
Yeye yupo jikoni kabisa.
Jikoni kuangalia kwamba kwanza vitu ambavyo wanaleta kwanza vina quality, vina viwango.
Na viko vya sama.
Mwaka huu tuna zaidi ya wabunifu 20 kwa pamoja, wabunifu 15 ambao wanachipukia na wabunifu watano
Chipukizi.
ambao wao ni tayari wakubwa.
Wakubwa.
Pamoja na hao ni Jacqueline Wolper ambaye tulimzindua mbunifu kwa mara ya kwanza mwaka jana.
Last year.
Jacqueline Wolper ametoka Dubai kufanya shopping ya material kwa ajili ya collection mwaka huu.
Hey.
Lakini pia tuna ingizo jipya la watu wengine ambao Billy Sepenga anajua rafiki yako Juma Jux.
Ndi bwana Juma Mkambala anakuwepo.
Yes. Juma mbali na kufanya performance lakini pia atakuwa akionyesha kwa mara ya kwanza collection yake ya African Boy ambao najua wewe Tony ndo mambo yenu haya.
African Boy hiyo.
Shavaa sana hizo.
Tibwai tena.
Kosa
Shagonga sana hizo.
Tibwai tena.
atazindua rasmi sana mwenyewe akiwepo pale. Usiniulize atakuja na nani sasa.
Kwa hiyo unanishauri hiyo vest yangu African Boy kesho nisivae. Isije nikaonekana modo wa jokes.
Kutakuwa na vitu vipya zaidi.
Hiyo pia.
Kivaa umekuwa modo.
Isije nikaonekana modo wa jokes.
Au tutapata collection mpya pale pale.
Nisaidie Rebecca pia tuambie.
Ndio Rebecca.
Yeah. Tushauri tuvae nini kama kuna mtu kesho anaweza akaja. Asije akafika tu pale akasema oh my god.
Bana, mtu akaishia mlangoni.
Nimefanya nini?
Ha, kama walivyosema, ukianza na Nila tunakuja kwa Deo ambayo ni hii ni idea yake,
Oh.
Ndio.
the vision yake.
Nice.
Ndio.
So yani tumejiandaa sana.
Congratulations. Yeah.
Yani ninachoweza kusema kwamba njoo upendeze kwa sababu yani tunawasha moto. Yeah.
Lakini mimi uzuri
That's right.
Mzee.
namba ya fire nayo.
Ah, unayo? Basi itakuwa vizuri.
Tutajua tutafanyaje. Mimi natamani kujua kitu kimoja.
Yeah.
Wewe ndio umesimamia ma models na experience yako ya SA na nini.
Yes.
Bwana, ni tabu ipi ambayo umeipata?
Nadhani kikubwa ambacho kwa sababu hii show yetu iko very summery, it's unabidi u let loose. Kitu ambacho kilikuwa shida kidogo, mamodo walikuwa tense kwa sababu tumezoea kwenye runways mamodo tunakuwaga very serious, lakini this is different. We want fun. Kama mmesha kuona Victoria's Secret fashion shows, we want fun, we want, you know, we want you need to loosen up, you know what I mean?
Yes. Yeah.
Mimi nilifanikiwa kwenda moja Italy.
So hicho kwa sababu the first time walikuwa wanaenda yani wako very
Victoria's Secret mzee.
Ulienda?
serious, and the second time kidogo wakaanza ku loosen up, but by today everybody was out and about. Kila mtu alikuwa ame loosen up, and tomorrow najua tutakuwa very smiley and flirty and all over the place.
Na sura zao zimependeza kabisa huku Rehema akiwasaidia.
So wale mamodo wale modo wanakuja kuja hivi tu.
You know what I mean? Yes, walikuwa wanaenda hivi lakini you need to know sasa hivi yani
Modo
Ah, kwa kesho ataruhusiwa kusmile.
yeah, wanaruhusiwa kusmile. Kama utakuwepo karibu unaweza ukakonyezwa, so wewe naomba uwe jicho lako kwenye runway.
Wewe mimi
Usifanye hivyo. Naomba nikae pembeni yako ili unionyeshe atakaye nikonyeza.
roho yangu mi ndogo.
Huwa sionagi.
Bwana, lakini long
Long legs umesema?
Na bila kukosa, watu wote watakaohudhuria watapata discount ya 60% kutoka kwenye bidhaa zote za Atsoko.
legs.
Usiache kuja, usikose, ni moto fire.
Watarembwa pia.
Katika zile vipodozi vyako
Watarembwa bure pia. Karibuni, karibuni.
Naona zamani kidogo.
Basi
Naona maandalizi jinsi ambavyo yapo huku sasa kwa yale ambayo yanaendelea hivi sasa hapo Double Tree by Hilton. Hiyo ndio eneo la VIP, ndio kwanza limeanza kutengenezwa. Unaona vijana wanafanya kazi usiku kucha. Na taa patang'aa haswa haswa, runways, watu wageni wote maalum ambao watakuja watakaribishwa na vinywaji murua kutoka kwa Double Tree by Hilton bure kabisa kwa wale wa VIP, lakini pia chakula pamoja na chakula kinakuwa na main course mpaka dessert baba.
Bia lika ala dessert kidogo napiga.
Kwa hiyo karibuni sana. Tickets za VIP zinakaribia kuisha, kwa hiyo wahi sana. Niseme tu ukweli.
Mimi ninayo. Mimi nishachukua wewe.
Mimi bwana, mimi bado
Tony anayo tayari.
Mimi na tiketi yangu ya VIP.
sijapata. Mimi nimetoswa.
Lakini zipo bado zinapatikana pale getini na za
Mimi nimetoswa.
Why?
kawaida pia.
Mimi nimetoswa.
Why?
Nitaangalia tayari yangu.
Utawahi pale,
Muonyeshe.
Nataka mimi na watu wenye hali yangu mimi wale.
utawahi, usijali. Au ukikosa, ingia live kwenye Instagram yangu.
Unaona vijana, hii ni usiku live kabisa ambayo inatokea hivi sasa.
Ingia live kwenye Instagram yangu,
So it's really really good.
Bwana, tukio watu unajua maandalizi yanaendelea, sio mchezo, mimi nayaona hapa.
utaona kesho.
Bwana, mimi nimeshawishika. Nitamani tumalize hapa ndio mambo yanaanza huko huko.
Ndio sherehe imeshaanza.
Usijali, unaweza ukaenda pale Hilton ukasubiri mpaka kesho.
Tabu kuchumba na mtoto mmoja mkali sana yeye.
Hatari. Kwa yule ambaye hajapata habari, habari ndio hiyo hapo. So kesho kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi?
Tutafungua milango saa 6 mchana ambapo DJ Sama ataanza kupiga piga mziki kidogo pale. Baadaye kidogo ifika saa 9 tutaanza na bendi ya jazz, Daz Jazz wakipiga vyombo vyao, na baadaye kwenye mishale ya saa 10 hivi basi mbunifu wa kwanza ataanza kupromosha vitu vyake pale. Itakuwa ni mchanganyiko wa muziki, mchanganyiko wa DJ, mchanganyiko wa jazz, mitindo, nyama choma ya kutosha, vinywaji. Karibuni sana. Kiingilio shilingi 10,000 tu pale mlangoni.
Asante sana. Asante sana.
Haya bwana, afu uzuri kesho,
Sisi tutakuja.
Fashion!
uzuri wa kesho kama inakuwa picnic pia.
No, yani wewe hujielewi. Uzuri wa kesho sio wale uliozoea kukutana nao kwenye shughuli zako.
Watu tofauti. Sio mbaya, tabadilishana namba.
Alright, tunadondoka na break right now.
Tabadilishana namba kidogo.
Design kama Fashion Festival is happening tomorrow. Don't miss out, ladies and gentlemen. Kama Deo alivyokuambia, you have to show up, have fun and enjoy the moment.
Na upendeze, usije sije tu.